Kupitia mradi huu wa bandari ya uvuvi. Na ujenzi wa bandari ya uvuvi ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Ndugu waandishi wa habari, ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa ya Kusini, moja ya kazi kubwa ni kuja kuweka jiwe la msingi na kuzindua ujenzi wa bandari ya uvuvi hapa Kilwa Masoko. Na hii inaonyesha wazi juu ya nia, dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba sekta zote hususan sekta za uzalishaji zinakuwa. Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa anaonyesha wazi namna ambavyo angetamani sekta hii ya uvuvi iwe na mchango mkubwa kwa pato la taifa letu, na ni maelekezo yake kwangu na wenzangu katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuona namna ambavyo tunaitoa sekta ya uvuvi kwenye kuchangia asilimia 1.8 ya pato la taifa na iongezeke ifike asilimia 10 katika mpango wa uchangiaji wa pato la taifa. Nasi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga ya kwamba mchango wa sekta ya uvuvi ufike asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Na katika kufanya hivyo, moja ya vichocheo vitakavyopelekea kukua kwa sekta hii ni uwepo wa bandari ya uvuvi. Mimi ninaomba niwape ushahidi juu ya maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya uvuvi, lakini na sekta ya mifugo. Katika mwaka huu wa fedha wa 23/24 ameipa wizara, ameiridhia tupate jumla ya fedha bilioni 295. Ni ongezeko la bilioni 100 kutoka katika bajeti ya mwaka 22/23. Sasa kule tulikuwa na bajeti ya bilioni 176, kutoka bilioni 176 mpaka bilioni 290. Unaweza kuona kuwa ni badiliko na boresho kubwa sana. Na hapa nia ni kutaka kuona sekta hii ya mifugo na uvuvi zinakuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa letu. Sekta ya uvuvi peke yake inaajiri sio chini ya Watanzania milioni 5 walioajiriwa moja kwa moja na wale walioajiriwa kutokana na mnyororo mzima wa thamani katika sekta hii ya uvuvi. Wapo wavuvi wenyewe, lakini wapo wakarabati wa vyombo vya uvuvi, wapo pia washonaji wa nyavu na wengine, ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo wanaouza samaki. Ndugu waandishi wa habari, serikali imedhamiria katika mpango wetu kuona kwamba tunavuna takriban tani milioni 2.5 za samaki katika mpango ule mkakati tuliojiwekea wa kutoka mwaka 2021 mpaka 2036, sio chini ya tani milioni 2.5 za samaki zivunwe kutoka katika maji yetu, kwa maana ya bahari na maziwa, lakini hiyo itakuwa ni pamoja na samaki wa kufuga. Sasa naomba pia nieleze juu ya umuhimu wa bandari ya uvuvi. Ndugu zangu, hatua hii ya ujenzi wa bandari ya uvuvi ni ushahidi tosha wa maendeleo makubwa yaliyodhamiriwa na serikali ya awamu ya sita, serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ushahidi na uthibitisho ni huu mradi mkubwa wa shilingi za Kitanzania zisizopungua bilioni 260 zitakazokuwepo hapa Kilwa Masoko kwa ajili ya bandari ya uvuvi. Bandari hii ni uthibitisho wa zama mpya za kuendeleza uvuvi wetu kutoka katika uvuvi mdogo mdogo wa asili tuliouzoea kwenda katika uvuvi mkubwa na wa kisasa. Faida kwa jamii. Ndugu zangu waandishi wa habari, ujenzi wa bandari ya uvuvi utaleta ajira zisizopungua 30,000 za moja kwa moja na zile ambazo zinaunganika kulingana na shughuli zitakazoendelea hapa. Watanzania wasiopungua 30,000 tunakadiria watapata ajira kutokana na mradi mkubwa huu wa bandari ya uvuvi. Na hiyo ni pamoja na kupatikana kwa teknolojia. Tutapata maarifa mapya na teknoloji kwa kupata bandari hii ya uvuvi. Makadirio yetu kutoka katika mpango mkakati wa sekta ya uvuvi, kwa maana master plan ya uvuvi, ambayo inatuonesha kwamba itakwenda mpaka mwaka 2036. Mchango wa pato la uvuvi utakuwa kulingana na mipango hii tunayoitekeleza mpaka 10% GDP contribution kutoka 1.8%. Wito wangu kwa wanahabari, ninaomba ndugu waandishi wa habari muisaidie, mtekeleze wajibu wenu na kuisaidia vyema serikali. Kazi kubwa serikali ya awamu ya sita inaifanya. Huu ni mmoja katika mfano wa kazi kubwa ya inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Basi ninyi mtusaidie kuwaeleza Watanzania na ingie katika nafsi zao na mioyo yao kwamba iko kazi kubwa serikali yao inafanya. Mradi huu wa bandari ya uvuvi unaleta matumaini makubwa, sio tu kwa mikoa ya kusini na mikoa yote ya ukanda huu wa pwani, lakini kwa taifa zima, kwa sababu vijana watakaofanya kazi mahala hapa hawatakuwa ni vijana wanaotoka katika ukanda huu wa pwani na kusini peke yake, lakini watakuwa ni vijana wa Kitanzania, watakuwa ni wakina mama wa Kitanzania. Kwa hivyo ni matumaini mapya yanaletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni matumaini mapya yanaletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaambie kwamba ujenzi wa bandari hii itakuwa ni mkombozi kwa sekta ya uvuvi, na nitawasimulieni hapa ya kwamba kihistoria sisi tumekuwa tukitoa leseni za uvuvi wa bahari kuu, na faida pekee tunayoipata kwa kutoa leseni za uvuvi wa bahari kuu ni ile fee ambayo inalipwa na zile meli. Na hizi meli huwa zikimaliza kuvua zinaondoka na wale samaki kwenda kuchakata katika maeneo ya nchi nyingine. Moja ya vigezo vyao, kwa nini hawaji kuweka nanga hapa? Sababu yao mojawapo ni kwamba hatuna bandari yenye kuwezesha kushusha samaki wao. Bandari tulizonazo ni bandari za mizigo mingine, cargo. Wao wanatamani waone tuna bandari ambayo ni mahsusi kwa ajili ya chakula hiki samaki. Sasa moja ya faida tutakayoipata Kwa ujenzi wa bandari hii ni kuzikaribisha zile meli kubwa ambazo huwa zinachukua leseni yetu ziweze kuja kuweka nanga katika bandari yetu, na hapa sasa ndio tutapata faida, na miongoni mwa faida tutakazozipata, bandari hii itakuwa na uwezo kwa wakati mmoja wa kuhifadhi tani zisizopungua 1,300 za samaki kwa wakati mmoja. Na hawa wenye meli hizi kubwa huwa wakishachukua leseni zetu wanakwenda kwa majirani zetu kama nchi ya Seychelles kwenda ku offload, wanakwenda kushusha samaki kule kwa ajili ya kuongeza chumvi na kuhifadhi zaidi ili kusudi wasiharibike na wapeleke viwandani. Ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa unaosimamiwa kikamilifu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan utapelekea kuwa na eneo la kuhifadhi samaki lisilopungua tani 1,300. Tumpe nini Mheshimiwa Rais zaidi ya kumpa maua yake? Nataka niwahakikishieni ya kwamba zile meli sasa zilizokuwa zikileta sababu zimepata mahala pa kuweka nanga. Na tu si kuweka nanga, ujenzi wa bandari hii utapelekea kuvutia ujenzi wa viwanda vya kuchakata samaki. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na viwanda vya kuchakata samaki eneo hili, lakini tunatarajia pia kuwa na uwezo wa kuhifadhi, wa kupokea meli 10 kubwa za mita zisizopungua 30, meli 10 za mita zisizopungua 30 kwa wakati mmoja. Bandari hii itakuwa na uwezo wa kutia nanga boti ndogo ndogo hizi za wavuvi wadogo wadogo ambazo zisizopungua hesabu yake mpaka 300 zitakuwa na uwezo wakati mmoja kupaki katika bandari hii, ambayo hivi sasa wavuvi wetu wengi huwa wanapaki katika maeneo mbalimbali mengine yasiyokuwa rasmi. Sasa watapata eneo rasmi, lakini bandari hii itakuwa na sehemu ya kuchakatia, kwa maana kama vile wavuvi wadogo wadogo kuandaa samaki wao, pia hiyo sehemu itakuwepo. Lakini bandari hii itakuwa vile vile na soko kubwa la samaki. Nataka niwahakikishieni kwamba tunapokwenda kujenga na kufungua bandari hii, tunakwenda kuinua mikoa yote ya kusini, mikoa yote ya pwani na nchi yetu kwa ujumla wake. Tunakwenda kusababisha sekta ya uvuvi iweze kuwa na mchango chanya kwenye pato la taifa na kuinua hali za Watanzania. Na nisisahau hapa kuwaambieni, kazi nyingine ambayo Mheshimiwa Rais ataifanya hapa itakuwa ni pamoja na kukabidhi boats kwa wavuvi wadogo wadogo na wakulima wa mwani zipatazo 34. Na hizi boti ni boti za mkopo, mkopo nafuu usiokuwa na riba. Jumla ya boti 160 zimetolewa kwa nchi nzima. Kwa ukanda wa bahari peke yake ni jumla ya boti 90 zilizopatikana kwa ajili ya wavuvi wa ukanda wa bahari peke yake kuanzia Tanga mpaka Mtwara. Na yote haya ni maelekezo na ni maono ya na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia vile vile maelekezo na maono ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na boti za namna hiyo pia zitakwenda kule Ziwa Victoria, lakini boti hizo pia vile vile zitakwenda Ziwa Tanganyika. Na mwaka huu tutapeleka na maziwa mengine madogo kama Nyasa watapata pia na mengineyo.